Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara inayotoa huduma za kibingwa, Daktari Esigi Mutajua amesema kuwa asilimia kubwa ya wagonjwa wa presha, sukari na wagonjwa wa mifupa ndio waliofika katika kambi ya madaktari bingwa iliyoanza Machi 25 mwaka huu 2024.
Kwa jina naitwa Dr. Esigi Mutajua, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na nimekaimu nafasi ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Kwa ufupi, hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara ni hospitali ambayo inatoa huduma za kibingwa, na kwa sasa tunakaribia tangu hospitali kuanzisha, huu ni mwaka wa 11, na kwa miaka yote hii hospitali imekuwa ikikua katika kutoa huduma kwa kuhudumia wananchi wa mkoa wa Manyara. Na kwa kipindi hichi tumeandaa kambi ya madaktari bingwa ambayo kwa wakati huu tulichagua baadhi ya maeneo ya kibingwa kwa ajili ya kutoa huduma. Eneo la kwanza ni eneo la upasuaji, eneo la pili ni eneo la magonjwa ya ndani, eneo la tatu ni magonjwa ya uzazi na kina mama, lakini pia kuna eneo la mifupa na maeneo ya masikio, pua na koo. Kwa hiyo tumeita wataalamu hapa, tumechanganya, kuna wataalamu wa kwetu hapa ndani ambao tunao katika maeneo hayo ya masikio, pua na koo, lakini maeneo ya magonjwa ya ndani, maeneo ya upasuaji na maeneo ya afya ya kina mama, lakini pia tumeita na wengine wenzetu kutoka kwenye hospitali hizi za rufaa za mikoa ili kutuongezea nguvu. Ya magonjwa mengi ambayo wengi wanafika zaidi, hata kwa takwimu za jana, wengi ni pressure na sukari, hizo ndo zinaongoza sana, pressure na sukari, lakini pia changamoto za migongo na maeneo ya mifupa, kwa maana wengi wanakuwa pia na changamoto za joints. Hii sasa zinaendana na umri. Kwa hiyo kwenye haya maeneo pressure, sukari na eneo la mifupa hasa migongo na mambo ya joints kulingana na umri, hao ndio wagonjwa ambao wengi tunaona sana kwa sasa. Lakini pia kwenye eneo la madaktari hao wa pua, masikio na koo, wengi wanakuja pia kwenye maeneo hayo ambao wao ndio wagonjwa wengi ambao tunawapokea kwa sasa.
Kambi hiyo iliyohudhuriwa na madaktari bingwa 14 kutoka Dodoma, Iringa, Arusha, Kilimanjaro na Tanga kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na wilaya zake, ambapo huduma zinazoendelea kutolewa ni pamoja na magonjwa ya wanawake na uzazi, magonjwa ya ndani, moyo, sukari, figo na presha, magonjwa ya upasuaji, magonjwa ya pua, sikio na koo, mifupa na mgongo. Daktari Geoffrey Adram ni bingwa wa magonjwa ya mifupa ambaye ni miongoni mwa madaktari wanaotoa huduma katika kambi hiyo, ambapo amesema kuwa dawa zote zikitumiwa bila kufuata kanuni au masharti ni moja ya sababu ya kupelekea matatizo ya mifupa.
Mtu anaweza kawa na sukari, mtu anaweza kuwa na infection ikasambaa kwenda kuathiri mifupa. Mtu kama huyu pia naye akija tunamfanyia vipimo, tutatibu ile mifupa yake, lakini pia tunaangalia namna ya kutibu chanzo chake ambacho kimekuja kupelekea tatizo la mifupa. Kwa hiyo kimsingi kunakuwa na makundi matatu katika eneo hili zima la magonjwa ya mifupa. Kimsingi dawa zote ukizitumia bila kufuata kanuni au masharti au ukizidisha muda wa kuzitumia, dawa zote zinaweza zikasababisha matatizo mbalimbali ikiwepo mifupa na matatizo mengine. Kwa hiyo ni vizuri sana kabla hujapewa dawa ya aina yoyote ukamshirikisha mtaalamu wa afya ili akueleze matumizi sahihi ya hiyo dawa na wakati sahihi wa kutumia hiyo dawa na muda sahihi wa kutumia dawa. Dawa zote ukimpa mgonjwa wa aina yoyote, iwe za mifupa, isiwe za mifupa, usipofuata kanuni ya zile dawa, basi inaweza kusababisha madhara mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu wote kufuata masharti ya matumizi ya zile dawa. Usijichukulie tu dawa wewe mwenyewe bila kufanya vipimo, bila kumuona mtaalamu wa afya. Kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kupata huduma hizi, lakini pia tunawasihi watu waendelee kujitokeza. Tutakuwepo hapa mpaka Ijumaa. Kwa hiyo watumie fursa hii adimu kwa ajili ya kuweza kupata huduma za matatizo ya mifupa, lakini na huduma nyingine mbalimbali. Kwa hiyo watu wamejitokeza kwa wingi, lakini bado tunawasihi wajitokeze.
Daktari Francis Kutukia kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, amesema kuwa tatizo la kansa ya kizazi katika jamii ya mkoa wa Manyara imeonekana kuwepo kwa kiasi kikubwa pamoja na magonjwa ya maambukizi kwenye via vya uzazi, ambapo amewataka wakazi wa mkoa wa Manyara kufika katika hospitali ya rufaa kwa matibabu zaidi.
Kwa kanda hii ya Babati tunakutana na magonjwa yote, magonjwa ya uzazi, yani wale mama wajawazito tunawahudumia. Shida ziko nyingi, kuna ambao wanatafuta watoto, kuna ambao mimba zinasumbua, zinatishia kutoka na mengineyo, kifafa cha mimba wakati wa ujauzito, kisukari wakati wa ujauzito. Kwa yote hayo tunafanya kliniki hapa, tunawatibu wagonjwa wa kulazwa wanalazwa, na wanaohitaji operation pia tunawafanyia huduma za upasuaji. Kwenye upande wa magonjwa ya wanawake ni mengi, kuna haya uvimbe au kwa majina mengine ameweza kuita fibroids. Tunagundua, tunafanya vipimo, tunagundua na tunatoa matibabu pia. Kuna wengine wanaita wana uvimbe kwenye mayai au uvimbe maji kwenye mayai, kwa kitaalamu wanaita ovarian cysts, na zenyewe pia tunatibu, tunatoa dawa, na kuna stage nyingine dawa inakuwa haifai, basi tunafanya upasuaji. Kwa hiyo kuna kansa ya shingo ya kizazi pia na yenyewe kwa jamii ya huku imeonekana ni ipo ya kutosha. Alafu kuna magonjwa ya uambukizi kwenye via vya uzazi au kwa kitaalamu wanaita pelvic inflammatory diseases kwa ujumla wake, na yenyewe pia yapo ya kutosha, namba idadi ipo ya kutosha. Kwa hiyo nihimize jamii ya Manyara na sehemu inayozizunguka wafike hospitali ya mkoa ya Manyara wapate matibabu, na hata kama kempu zitakuwa zimekwisha, bado hospitali hii ina madaktari bingwa wa idara mbalimbali ikiwemo pia idara ya magonjwa ya uzazi na wanawake. Madaktari wapo. Kwa hiyo sisi tutaanza kutoa huduma hizi kwa hao wagonjwa, na mwendelezo pia upo. Kwa hiyo wasihofu kwamba labda kempu imeisha madaktari wameondoka. Hapana, madaktari bingwa wapo. Sisi tumekuja kuwa support na kutoa kazi ya kufanya kazi ya kutoa huduma kwa watu wengi zaidi.
Naye mfamasia wa hospitali ya mkoa wa Manyara Godwin Mutayoba amesema kuwa upatikanaji wa dawa katika hospitali hiyo ni mkubwa na ushauri wa kitaalamu unapatikana ikiwamo walioathiriwa na matumizi ya dawa.
Na sisi kama idara ya pharmacy tumejipanga, tuko vizuri, dawa tunazo, watahudumiwa vizuri, dawa zote zipo, watapata ushauri. Sio dawa tu, pia tunatoa ushauri wa kitaalamu kuhusu dawa. Pia tuna huduma hapa kwa mtu ambaye anapata madhara au maudhi yoyote yanayotokana na dawa. Tuna kitengo hapa kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wanaopata shida hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wapate huduma ya kitaalamu.
Hata hivyo, kaimu mganga mkuu hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara Daktari Esigi ameelezea manufaa walioyapata katika hospitali hiyo ndani ya miaka 3 ya uwepo wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani, ikiwamo kupatiwa mtambo wa CT scan, mtambo wa kuzalisha hewa tiba ya oxygen, majengo matatu ikiwamo jengo la idara ya dharura pamoja na jengo la ICU.
Kama taasisi tumenufaika kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya tunapozungumza kwa sasa taasisi ina CT scan. Ni kitu ambacho hakikuwepo miaka 3 nyuma au 4 nyuma. CT scan hii imezinduliwa mwaka jana. Tunapofika mwezi wa 5 itakuwa na mwaka mmoja. Ndio ilianza kufanya kazi mwaka jana. Kwa hiyo tumepata manufaa ya kuwa na CT scan kwa zile rufaa zote ambazo zilikuwa tunazipeleka kwa sababu ya CT scan hazipo tena. Lakini tumeweza kujengewa majengo mawili, matatu tuseme. Kuna jengo hilo la radiolojia ambako sasa ndo CT scan imewekwa, hatukuwa na hilo jengo. Sasa tumeweza kuwezeshwa kuwa na hilo jengo, lakini kuna majengo mawili ambayo yanaendelea katika hatua za mwisho. Jengo la idara ya dharura ambapo sasa tutakuwa na idara ya dharura kubwa kabisa yenye hadhi ya hospitali ya rufaa. Tuko kwenye hatua za mwisho, ujenzi ni zaidi ya 90% kukamilika, tushavuka 90%, tuko kwenye hatua za mwisho. Lakini kuna ICU kubwa ambayo nao ndani ya miezi michache itaanza kufanya kazi, iko kwenye hatua za mwisho wa kumaliziwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumeweza kuwezeshwa hivyo, lakini pia kuna mtambo Wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni ambao kama taasisi tumeweza kupata, ambao miaka ya nyuma kipindi kile cha COVID tulipata shida sana. Kwa hivyo vyote ni manufaa ambao kama taasisi tumeyapata, ikiwemo pia kuongezewa fedha za madawa kwa ajili ya kupata dawa na vifaa tiba kuwezesha huduma kuendelea katika taasisi.